Tanasha Donna ameibuka kivingine huko. Unajua kuna watu wanafikiria kwamba ukimwona tu Tanasha Donna ameanza kuposti posti vipicha basi kuna namna fulani tu ya uchokozi uchokozi ambao anakuwa anauanzisha kwa bibi Zuchu, na huwa anafanya hivyo pale anapoona penzi la Diamond Platnumz na Zuchu limetulia kama lilivyo kwa kipindi hiki. Unafahamu wawili hawa bana, kuna kipindi wanapoa, kuna kipindi wanaibuka, na hata juma lililopita Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa busy kweli kweli kwenye posti za wawili hawa wakiwa pamoja, mpaka nikahisi kwamba huenda kuna jambo ambalo linakuja huko ama ndo linapikwa, kwa maana kwamba ule wimbo ule wa Pwita pengine anawezekana mule ndani Zuchu akamtumia Diamond Platnumz kama video vixen. Ndo maana sehemu nyingi sana tunaona Diamond Platnumz wakiwa kwenye posti za pamoja kwa kipindi hiki. Sasa watu wengi sana walikuwa wanajua pengine Zari aliweza kuharibu kila kitu, kwa hiyo ni vigumu sana wawili hawa kuwa sawa, lakini ule ni uthibitisho kwamba wawili hawa wako sawa. Sasa mara baada ya Zari kuvuruga, Zuchu akarudi sawa kuwa na Diamond Platnumz. Leo hii tunamuona tena Tanasha Donna bana, all the way from Belgium, unajua Belgium of course. Tanasha Donna sasa hivi location yake inasoma huko Belgium, Europe. Hatujajua anafanya kitu gani zaidi. Wengine wanahisi kwamba pengine ameolewa kwa sababu ninavyokuambia Tanasha Donna awali walikuwa wanasadikika kwamba wanaishi Kenya, Nairobi Kenya. Of course hata na familia yake na kila kitu, hata Diamond Platnumz pia alivyokuwa kwenye mahusiano naye ni kipindi ambacho bado Tanasha Donna anaishi kule nchini Kenya. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa si mambo tena, location ya Tanasha Donna imebadilika na kuwa kule Belgium, Belgium kule Europe, unafahamu Ulaya huko ndo yuko zake huko Tanasha Donna, na ambaye zaidi amemchukua mtoto wake yule Nasibu ambaye kuna kipindi alikuwa akiishi Bongo hapa pale kwa Diamond Platnumz pale, na tayari alishaanza kuzoeana na ukoo bana Wanyange, tayari alishaanza kuzoeana na kina Mama Dangote, akina Shangazi bana, akina nani, akina Esma Platnumz, watoto wa Esma, na tayari alishaanza hata kukichukua chukua Kiswahili, na hata baba yake tayari bondi ilishaanza kutengenezeka, na walikuwa wawili hao wanapendeza kweli kuwa pamoja, na ikasadikika kwamba ama ikaelezeka kwamba tayari mtoto ameanzishwa shule Bongo. Kwa hiyo wale wengine wanakaa mbali na baba yao South Africa, lakini yeye Naseeb Junior atakuwa akiishi karibu kabisa na baba yake. Lakini imekuwa sicho, tujajua ni kitu gani kimetokea hapa kati. Tanasha Donna akamchukua mtoto wake, sijui ameona kwamba ni anapata shida, unafahamu mtoto kulelewa na baba tu. Sasa bibi siku hii asipokuwepo na Mama Dangote tunajua kabisa siku hizi ni mtu mlimaji, mchakalikaji kweli kweli, leo yupo kwenye shamba hivi, leo yupo kwenye shamba hili, na vile vile kwa upande wa Esma Platnumz ni mtu ambaye sasa hivi ana mjengo wake, ameshaolewa na ana biashara zake, kwa hiyo kukaa na mtoto inakuwa ni shida. Kwa hiyo pengine Tanasha aliona kwamba kuna namna fulani hivi hawawezi kukaa pamoja. Yes, yani kwamba mtoto wake anapata shida pale, kwa akaamua kumchukua, kwa sababu hata Zuchu huyo ambaye alitegemea kwamba atakuwa mama, sivyo ilivyo. Kwa hiyo wengine wakahisi kwamba huenda kuna shida, lakini mpaka sasa hivi hatujaelewa shida ni nini, lakini kama mama pengine aliona kabisa kwamba mtoto wake bado anahitaji uangalizi, na kwa mazingira ya Diamond Platnumz kule bado kabisa hajawa sawa mpaka atakapooa pengine. Sasa hizi ni picha mpya kabisa kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Yes, kutoka kwa Bi Aisha. Unafahamu alibadili dini na kuwa Muislamu. Watu wanamwambia Tanasha, na kubadili dini ulibadili, lakini wapi kiko wapi? Tanasha alisadikika alibadili dini kwa sababu ya Diamond Platnumz, yani kwamba kuolewa na vitu vingine kama hivyo, lakini hata mara baada ya kubadili dini Tanasha bado hakuweza kuolewa na Diamond, lakini mpaka sasa bado ameendelea kubaki na Aisha yake. Yeah, yani ni Aisha ni Aisha, kwa hiyo hayupo tena kwenye Ukristo kwa namna hiyo, ameamua tu kubaki huko huko alikoenda. Bana. Kwa hiyo sasa hizi ni picha mpya kabisa ambazo ameziposti Bi Aisha huyu ama Tanasha, ni picha ambazo amependeza kweli kweli, huku location yake ikisoma bado Belgium. Ameandika tu red red rose, red red rose, ameandika caption hiyo hapo, huku comment zikiwa nyingi sana sana. Unafahamu watu wengi sana wakimwona Tanasha alafu akaja pale wakamweka na Zuchu, anaona kabisa hapa Diamond Platnumz kuna namna. Kuna namna yani imekuwaje. Ndio maana wengi sana wanahisi pengine Zuchu kuna matunguli ambayo ameyapiga kumzubaisha jamaa Diamond Platnumz, kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo wengi wanadhania kwamba vipo huko nje tofauti na ambacho amekiweka ndani kwa maana ya Zuchu. Sasa wengi sana wameweza kucomment hapa, huku wengine wanajaribu kuzoom in and out hizi picha zake bibie Tanasha, na wakiona urembo unazidi kuwa urembo, bibie mashallah kweli kweli ni tofauti na Zuchu. Sasa watu wanazidi kujiuliza kwamba inakuwaje, mbona kama Diamond Platnumz kuna namna fulani hivi.
Natakiwa umrudishe huyu bibie. Bana, natakiwa umrudishe at least hata akuzalie na katoto kakike tukaone kasura kake kanatokaje, kwa sababu wa kiume ndio umeona namna ambavyo alivyotoka katoto ka kiume ambako amezaa Tanasha na Diamond, ndio mwenyewe umekaona. Wengi sana wamecomment, kama huyu hapa Gian Dimack alicomment tu akaandika wow. Yes, yani kwamba yeye amependa sana huu muonekano wa Tanasha na amempenda Tanasha kwa ujumla. Lakini mwingine amecomment akasema kama sio kurogwa ni nini na Mondi unaacha dhahabu unaenda kulala na chumvi. Kwa hiyo watu wamemuita Zuchu ni kama chumvi ama amemfananisha na chumvi, yani kwa maana kwamba umeacha dhahabu wewe umeenda kufanya hiko ambacho umekifanya huko. Huku mwingine akicomment akasema huyu dada nampenda sana. Yes, nampenda sana. Mwingine amecomment akasema God girl, unaona yani anakuambia kwamba yani Mungu alichukua muda kumuumba huyu binti kwa sababu ni true definition of beauty with brain, we love you for free. Anasema Mungu alitulia kweli kweli wakati anamuumba Tanasha Donna kwa sababu ni mzuri kweli kweli. Mwingine alicomment akasema everything is giving, yani kila kitu kipo hapa. Mwingine anasema power beauty with brain. Mwingine alicomment hapa, unaona yes, mwingine anamlaumu kwamba Tanasha ni kwa nini aliweza kufuta picha, kwa sababu Tanasha ukijaribu kuangalia page yake ni kweli kabisa Tanasha Donna kuna mapicha mengi sana ambayo ameyafuta na zimebaki picha hizo tatu tu, na ni za hivi hivi karibuni Tanasha Donna alivyoanza kujirudi kwenye mitandao, kwa sababu kuna kipindi hakuwa kabisa kwenye mitandao. Kwa hiyo mambo yakawa si mambo, toka anamtafuta Tanasha Donna akawa haposti kabisa, lakini kuanzia mwezi wa 5 hivi akaanza kujirudi rudi, akaanza kuposti, na mwezi wa 7 kwenye birthday yake kuna picha ambayo aliposti hapa, na ndizo hizo zilizopo sasa hivi, na hii nyingine mpya ambayo ameweza kuiongeza hapa kwa siku ya jana aliweza kushare hizi picha mpya hapa ambazo ziko slide kama tatu. So huyu ndo analalamika kuona kwamba mbona kama Tanasha kuna namna fulani hivi haujatetendei haki, mbona umefuta picha zote jamani? Labda anaanza maisha mapya, labda anaanza ukurasa mpya, ndio maana ameamua kufanya hiki ambacho amekifanya. Lakini wengi sana wameweza kumsifia kwa urembo. Yes, wengi sana wameweza kumsifia kwa urembo Tanasha Donna. Mwingine anasema okay. Mwingine alicomment hapa makopa kopa na kadhalika. Mwingine anamuuliza, yani sijakuona muda mrefu sana Donna, upo kweli? Ukitaka kumsoma vizuri Tanasha Donna, wewe fuatilia Snapchat yake. Huwa anajiachia sana kule, lakini sio kujiachia kihivyo. Yani ni mtu ambaye yani yupo yupo tu, unaelewa? Yani yupo kule anaendelea kufanya kazi zake hizo ambazo anazifanya na vitu vingine ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya vya kimziki na kadhalika, akiwa huko kwenye nchi hizo nyingine ambazo yupo. Kwa hiyo kuna namna tu fulani ambayo watu wengi sana wanamiss, kwa sababu wengi sana wanakuwa wanamfuatilia kwenye mitandao tu ya kijamii hivi, kwa maana ya Instagram nini, lakini ukienda kule kwenye upande mwingine Snapchat kule ndo mambo mengi sana huwa anayapostia posti. So far watu wengi sana wamefurahi sana kumuona Tanasha katika muonekano wake mpya, lakini pia na picha mpya, huku wengine wakisema we ni mzuri, we ni mpole, hakuna yani hauna maneno na mtu, yani hauna neno na mtu, yani wewe ni uko mwenyewe tu, upo mwenyewe kama mwenyewe na mambo mengine kama haya. Unaona, mwingine hapa amecomment akasema kwamba hivi yule msanii haujui amekwama wapi, ameacha samaki anafuata dagaa. Yani hapa anamsema Diamond Platnumz kwamba yani inakuwaje amekuacha mtoto mzuri kama wewe alafu anaenda kule kwa Zuchu ama kwa mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa hivi sasa. Wengi sana wanaamini katika uzuri kwamba ndo mapendo, kuna mapenzi. Wengi sana wanaamini katika urembo ama muonekano ndo kuna mapenzi, lakini hatuwezi kujua Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho zaidi amekipendea kule kwa bibi Zuchu. Lakini picha mpya za Tanasha zimeinua hisia nyingi sana za mashabiki, na ndo kama hivyo wameweza kucomment hapo, wengi sana waliweza kummisi. Ngoja tumuone mara baada ya kufuta hizi picha, je, atakuja kivingine ama ni vipi? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache.